Huko juu watu wakienda kamanda reference, watu watarudi huku kuomba reference. Watu wa huko juu wakienda.
Ya, kwa mfano kwenye kesi kama hii, suppose klabu iliyoandika barua kuomba kupewa point 3
Wakienda kasi.
Ndio.
ika exercise haki yao ya msingi ya kwenda kwenye mahakama ya rufaa za michezo. Suppose hiyo demand ya point 3 isipokuwa met, wale mabwana lazima watarudi huku, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambako wanaweza wakapata taarifa za kilichotokea kwa mwanachama wao ambaye ni Tanzania zaidi ya hapa hapa. Watauliza nini kilitokea, kanuni zinasemaje.
Huko atarudije kamanda wakati watu bado hawajapata, wakati bado kamati inaendelea kufanya uchunguzi?
Umeuliza swali zuri, watarudije? Nilianza kwa kusema kwamba suppose hiyo demand isipokuwa met,
Okay.
yani suppose hayo maombi ya kutaka kupewa point 3 yakitupiliwa mbali na TFF na bodi ya ligi, maana yake si nyinyi kwa kuexercise haki yenu ya msingi mtakwenda mbele.
Ndio.
Huko mbele mtakakokwenda, wale kasi hawawezi kwenda kuuliza taarifa za Tanzania Nairobi au Kampala au Kigali au Bujumbura.
Turudi kwa shirikisho.
Sawa, watarudi hapa hapa Karume, Ilala pale.
Yeah.
Sawa, watauliza nini kilitokea, wataambiwa, watapewa mrejesho na watauliza kanuni zinasemaje, na wataomba pia kopi ya ruling ambayo
Yeah.
Yaani
ilifanywa, watauliza pande zote mbili na watafanya ruling yao.
lakini mimi yani kuna kitu kimoja bado sielewi kamanda. Yaani kamati ni uchunguzi gani ambao wanaufanya mpaka sasa hivi?
Wa kisheria wa nani?
No, unajua
Wa usalama wanashirikiana na vyombo pengine.
yes, nimsaidia kitu kimoja Magunga.
Ndio.
Inawezekana labda mimi na wewe tukawa hatuoni immediately nini ambacho kinafanyiwa uchunguzi. Lakini taasisi wakati mwingine huwa inajipa muda wa kujaribu ku normalize situation ambayo imekuwa abnormal. Kwa sababu kwa mfano kama hii situation tayari ishakuwa abnormal. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba uchunguzi unaendelea, kwa jinsi ambavyo taasisi huwa zinafanya kazi, kwa vyovyote kuna mazungumzo mengi yanaendelea chini. Mazungumzo ambayo yanahusu timu zote mbili, mazungumzo ambayo yanahusu mamlaka, and I can go as far as ku anticipate kwamba ni mazungumzo ambayo yanaweza hata kaishia mikononi mwa mamlaka, beyond mamlaka za mpira.
Okay, na ikitokea
Sawa. Ndio, kwa hiyo unapoambiwa kwamba uchunguzi unaendelea, maybe hata huo uchunguzi haufanyiki, lakini ni hicho kwamba guys, tunajua kilichotokea ni A, B, C, D na tunataka kitokee C, E, C, D, E, F, G. Ndio mazungumzo hayo yanaendelea. Kwa hiyo hawawezi kukwambia moja kwa moja kwamba bwana tunazungumza na Simba na Yanga ili kuleta hali ya kawaida ili mechi ichezwe. Hawezi kuzungumza hivyo.
Yeah.
Okay, na ikitokea sasa wameshamaliza uchunguzi wao, alafu kikanuni Simba Kalaba amefanikiwa kupata, yani anaonekana alikuwa sahihi kwa kile alichokifanya, au Young Africans pia naye alikuwa sahihi kwa kile ambacho alikifanya, hii yani itakuwaje sasa?
Yeah. Kwanza kabisa tuangalie situation kwa jinsi ilivyo. Sawa. Situation kwa jinsi ilivyo ni kwamba mchezo uliahirishwa. Sawa. Kwa hiyo itakuwaje? Yani hapo unauliza final outcome. Final outcome ni kwamba mechi itachezwa tu.
Yeah.
Kwani kuna mtu anaamini mechi haitochezwa?
Umeelewa?
Mechi, sasa Yanga wamesisitiza kwenye barua hii ya pili.
Kama ikifikia
Kaka, hii Tanzania mechi itachezwa, na imani yangu inaelekeza kwamba inawezekana Yanga ndio ikawa timu ya kwanza kuingia kiwanjani siku ya mechi.
Mechi hii Yanga ndo atakuwa kwanza kuingia uwanjani
Itachezwa.
Kwa sababu gani itachezwa?
Sikusema mamlaka nchi hii, kwani nchi hii wanaongoza mtu wala
kwa nguvu.
kwa sababu iliahirishwa, mechi iliahirishwa, itachezwa, itapangiwa siku tarehe nyingine.
sio nguvu. Mimi alisho itachezwa. Kaka, kuna mechi hapa.
Hamtaenda kwenye mamlaka zingine kuomba usaidizi.
Zipi?
Kwa hiyo hicho anachokifanya Yanga sasa hivi ni propaganda tu maana yake.
Sasa ligi si itakuwa iishi sasa.
Sasa mimi kwangu, kwa maoni yangu, nadhani ni kujaribu tu ku buy time na watu waendelee kulifuatilia hili jambo, kuonyesha kama kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lakini ni sawa sawa na kusema sijui kama kweli basi sijui lilionekana, sijui limeenda Bunju, sijui limeenda wapi. Kwangu mimi
Ni kweli lilienda.
Na hiyo ilienda, lakini
ni kujaribu tu kudivert, wanafanya spinning, kujaribu kuseti agenda nyingine ambayo nafikiri kama inawezekana.
bodi waipangie hii mechi mbele kule tukiwa tunaelekea mwisho.
Sisi hatuna nafasi ya kuwapangia bodi waipangie wao.
Maoni tu, maoni hatuwapangie.
Sasa hujasema kama maono, sasa bodi waipangie ni kama unawaamrisha bodi wao
Ni maoni. No.
Wanaweza wakapanga hata wiki hii.
wana nani yao. Na taarifa zilisema walidhani kama ichezwe siku ya pili, lakini mambo yakawa mengi mengi kwenye mijadala, ikabidi waseme basi tutatoa tarehe nyingine. Mambo mimi naamini tarehe itatajwa, Na watu watakwenda kucheza mechi kama ambavyo 2021 watu tulikwenda pale na taratibu zikafuatwa. Watu walikuwepo pale, taratibu kufuatwa, zikafuatwa na watu waliondoka na mechi ilichezwa.
Na kanuni zilivunjwa. Yes.
Na mechi ilikuja ikachezwa na mechi itachezwa hivyo hivyo.
Baadaye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.